Subscribe Mwananchi Digital.
Kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa na mkoa wa Dar es Salaam, yani timu yote ya afya, tunashukuru kwa kupatiwa nafasi katika hostel ya Magufuli kwa ajili ya kutekeleza majukumu ambayo yalikuwa yametukabili katika kipindi kizima cha kupambana na ugonjwa wa COVID-19 ambao ulikuwepo katika nchi yetu. Sisi kama timu ya afya tulianza kutumia majengo haya kuanzia tarehe 5 mwezi wa 4 mpaka tarehe 25 mwezi wa 4. Majengo haya yalitumika kwa ajili ya kutunza contacts na wasafiri waliokuwa wameingia nchini kwetu, kuwaweka kwa ajili ya sababu za kiusalama zaidi. Jukumu hili tulitekeleza na jumla ya contacts 426 waliishi hapa pamoja na travelers 418. Lakini ilipofika tarehe 25 watu hawa waliondoka, walianza taratibu za kuondoka kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitoa agizo nasi tulitekeleza. Hata hivyo, katika kuishi kwetu hapa tuliendelea kuzingatia mambo yote muhimu ya kiafya katika kujikinga na kuwakinga wale tuliokuwa tukiwahudumia hapa na huu ugonjwa wa corona. Na mpaka tunaondoka hatukuwa na kesi ya mtu wa corona iliyotoka katika hostel hizi za Magufuli. Lakini mara baada ya kuwa watu wameanza kuondoka tarehe 25, na tarehe 25 watu walimalizika kuondoka kabisa katika sehemu hii, tulianza taratibu za usafi Tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2020.
25 mwezi gani?
Tulianza shughuli za usafi na majengo yote yalifanyiwa usafi kwa maana ya usafi wa yalifanyiwa decontamination kwa maana ya utakasaji. Kwa hiyo vyumba vyote vilifanyiwa usafi pamoja na decontamination mpaka ilipo team tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2015 shughuli hiyo ilikuwa imeisha. Kwa hiyo hapa pia katika ukaaji wetu hapa kuna takataka ambazo zilikuwa zilitengenezwa. Takataka zote zilizotengenezwa katika kipindi ambapo watu waliishi katika hostel ya Magufuli ziliondolewa mara moja na zikaondolewa sehemu hii. Hata hivyo, tulipomaliza shughuli zetu tuliona kwa sababu hii ni sehemu na kwa sababu tunasema kwamba ugonjwa haujaisha na bado tunatakiwa tuendelee na juhudi za kuendelea kujikinga na ugonjwa, tuliona ni vyema kwa sababu wanaokuja kukaa hapa baada ya hilo zoezi letu ni wanafunzi na ni Watanzania, tuliacha vifaa ambavyo vitatumika kwa ajili ya kuendelea kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Tumeacha matanki ya kunawia mikono, lakini pia kuna kichomea taka ambacho kimeachwa katika sehemu hii ambacho chuo kama itaona inafaa yaweza kuendelea kukitumia kwa ajili ya kuteketeza taka ambazo zitakuwa ziki originate kutoka katika hii sehemu. Lakini Mheshimiwa, niseme tu kwamba Magufuli Hostel ni salama kwa ajili ya watu kuja kukaa, kwa sababu mara baada ya sisi kumaliza decontamination, yani utakasaji wa haya majengo, tumeshakaa kwa muda wa takriban mwezi mmoja, majengo yakiwa wazi, lakini yakiwa yamefanyiwa utakasaji katika kila chumba, kila kitanda, kila godoro na kila sehemu iliyopo katika jengo hili. Kwa hiyo tunasema ya kwamba Magufuli Hostel ni salama, na nitoe rai tu kwa wanafunzi wanaokuja kwamba waje bila uoga kwa sababu kuko sawa. Lakini pia tunasema tunaendelea na jitihada na juhudi za kujikinga kwa sababu ugonjwa bado upo, na kwa hiyo sisi kama Watanzania tuendelee na jitihada za kujikinga kama ambavyo tumeendelea kuelekeza, ikiwa ni pamoja na kuvaa barakoa, lakini kunawa mikono kila wakati na kutumia vitakasa mikono. Mara baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Subscribe Mwananchi Digital.